Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Sababu sheria inatoa mandate kwa mamlaka kutoa maelekezo ya kisima hicho kifukiwe. Kwa hiyo tutatumia taratibu za kisheria zinavyoelekeza, kwa sababu ni kama pale unajua unapokunywa maji machafu na yenye wadudu ni kama pale unapokula sumu, na serikali haipo tayari kuona watu wanahatarisha afya zao kwa sababu ya makusudi tu. Kwa hiyo wale taratibu zile zipo na taratibu za kisheria zitafuatwa kuhakikisha kwamba tunalitekeleza hili. Mwananchi anaweza akawa na kisima chake, lakini kimsingi kisima hicho lazima kisajiliwe, na kusudi lazima kisajiliwe, lazima kuhakikisha kwamba na maji yale yanayopatikana kwenye kisima yale yamepimwa na yako katika ubora unaotakiwa. Sasa kimsingi kulikuwa na changamoto hiyo ambayo ilikuwepo, watu wanajichimbia visima holela. Niseme tu na nitoe wito kwa wananchi wote wa manispaa ya Tabora walio na visima vya maji waweze kufika katika ofisi ya mamlaka na kuweza kuleta maombi yao, kwa sababu mamlaka ya maji imepewa jukumu la kuvisimamia na kuviregulate hivyo visima. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote walio na visima vya maji ndani ya manispaa ya Tabora ni kwamba waweze kufika ofisi ya TUWASA, waweze kufanya maombi yao, tuvipitie, tuvipime na mwisho wa siku tuweze kujiridhisha na ubora wa maji yanayotumika. Na niseme tu, nitumie fursa hii kwamba tumepanga kwenye mwezi wa 8 tutafanya zoezi la kupitia visima vyote ndani ya manispaa ya Tabora kuweza kuona, tukishirikiana na watu wa afya manispaa ya Tabora kuweza kupima ubora wa maji katika visima hivi, na visima vitakavyoonekana kwamba havina ubora unaokidhi mahitaji tumizi ya yale maji, tutatoa maelekezo ya visima hivyo kufutwa, kwa sababu matatizo ya maji yatakapotokea sisi kama TUWASA tutawajibika. Nafikiri mnasikia, hataki kusema kwa miji, lakini mna taarifa ya vipindupindu vinavyotokea kwa baadhi ya miji. Yanapotokea unakuta kwamba sisi ni watu wa kwanza, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa unaotokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama, inachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni shukuru na nitoe wito kwamba sisi tuko tayari kupokea na tutafanya huo utaratibu, lakini kuanzia mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi maalum la kupita kwenye visima vyote. Tutavipima na tutaangalia ubora wa maji na kuangalia na watu walio na vibali ya visima hivyo. Kama maji yakiwa ni safi na salama tutavihalalisha, lakini maji yasipokuwa safi na salama tutatoa maelekezo, kwa sababu unaenda maeneo mengine unakuta kisima kilipo na choo tunasema ni zero distance. Sasa yule mtu anatumia maji ambayo sio safi na salama, na akipata matatizo basi inakuwa ni kwa kweli ni changamoto, na sisi tunaweza tukawajibishwa kwa kutokuisimamia.